Mna haki nanyi kuzungumza kilichofanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Kila Mtanzania, kila mwana football amekiona. Mimi naamini tushirikiane. Mmoja, kwa nini nasema tushirikiane? Hili jambo la kuzungumza waamuzi, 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 waamuzi lazima ifike kikomo. Lazima tutengeneze principle ya kuona namna ambavyo mambo ya kuwalaumu waamuzi kila ukicha yanafanyaje, yanatoweka. Binafsi niwapongeze sana sana Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania, na watu wengi watashangaa kwa nini nawapongeza, kwa sababu najua wanaandaa Cooper Test mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba waamuzi wetu wanaendelea kuwa nini, kuwa bora. Lakini kwa bahati mbaya waamuzi wetu wanashindwa kubadilika, imekuwa ni historia. Leo ukimkuta mtu wa Yanga analalamika juu ya waamuzi, ukimkuta mtu wa Simba analalamika juu ya waamuzi. Maana yake swala la waamuzi kwenye nchi limekuwa kana kwamba mwimbo wa nini, wa taifa. Tufike mahala wa Tanzania tulizungumze kwa umoja wetu, tulizungumze kwa kushirikiana ili kuhakikisha kwamba hii hali sitofahamu inazidi kufanyaje, inazidi kuendelea. Na kibaya zaidi niwaambie waamuzi wasifikirie wanapokwenda kupewa dhamana kuwajua kwamba Watanzania hawasomi na hawajui kutafsiri nini sheria. Nyakati zimebadilika, Tanzania nao wanajua kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Moja, kwa sababu wakiingia kwenye Google, wakigugo sheria zote 17 zinafanyaje? Zinakuja. Kwa hiyo Mtanzania leo akikaa nyumbani kule kwetu Mkugilo, akikaa kwetu kule Kiwambo, akikaa kwetu kule Kitomondo, akikaa kwetu kule Mikere, maana yake anajua leo Nasoro Mwinchumu katika ile amefanyaje? Amepepesa. Kwa ile hali ya zamani waamuzi wajue imeondoka, kwamba wao ni maamuzi kwa sababu tu wamepewa madaraka na mamlaka, wameteuliwa. Lakini yawezekana nje ya game kuna waamuzi wana ubora mkubwa, isipokuwa hawajaingia katika taratibu wao kwa nani? Kwa waamuzi. Leo hii tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Tunapozungumzia waamuzi, tuzungumzie maslahi mapana la taifa hili. Litakuwa jambo la ajabu, litakuwa jambo la aibu. 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON, tunashindwa kumtoa hata mwamuzi mmoja ya kwenda kusimamia mashindano ya AFCON katika mechi moja. Itakuwa ni jambo la ajabu na itakuwa jambo la aibu. Maana yake nini? Lazima Watanzania turejee, tutengeneze misingi iliyokuwa bora, tupate waamuzi waliokuwa bora kiasi kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF nalo liwaamini, wapate dhamana ya kuja kutuongoza katika mashindano ya AFCON. Leo hii waandishi, mwamuzi anapokwenda kukosea kwenu inakuwa content. It's not fair. Msitarajie leo Mwinchumu akosee kwenu iwe content. Kukosea kwa Mwinchumu, nyie muwe walimu wa kumrekebisha kiasi kwamba haya matatizo ya waamuzi yaishe. Juzi Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, mzee wangu Wallace Karia, mmoja katika marais ambao mimi nawakubali kabisa kwenye football ni Wallace Karia. Kuna kauli alisema japokuwa watu walimwataki, lakini kuna muda Waingereza walituletea kauli nasema is enough, inatosha. Yawezekana maneno yake yakawa makali, lakini ukisoma Taurati, ukisoma Zaburi, ukisoma Injili, kuna muda mababa tumepewa mamlaka ya kwenda kuadhibu na kuwapa maneno makali watoto ili mradi waweze kujirekebisha. Singano leo nasubiri Nasoro Mwinchumu aharibu kwako ni content. Niwaombe sana waamuzi, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, mpira miguu ni mchezo wa hisia, ni mchezo unauma. Lakini waamuzi wakae wakijua wanaishi wapi, wanaishi katika watu ambao wao wanaokwenda kuwapelekea mauzi katika nafsi zao. Wajitafakari, wajirekebishe. Mimi naamini waamuzi kuna muda wasitengeneze uadui na watu ambao wanaishi nao uswahilini. Nao binadamu kuna muda nao watasema is enough, inatosha. Watachukua maneno ya Biblia yanayosema anayeua kwa upanga auawe kwa upanga. Tusifike huko. Wanaweza kuchukua maneno ya Qur'an, al-kisasu haq. Tusifike huko. Sisi tunaamini, watu wa Simba tunaamini Inapokwenda kutafsiriwa sheria 17 za mpira, timu yetu ya Simba ikapotea, tunanyosha mikono, tunakubali kwamba tumefanyaje? Tumefungwa. Leo hii Simba tumeondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hakuna mwana Simba aliyewahi kumuonyesha kidole mwamuzi yote katika bara la Afrika. Walisema shida Kisugu anaongea sana kwenye mitandao, wengine wakasema Kisugu mtamuonea, shida chairman, wengine wakasema chairman mtamuonea, shida timu. Lakini mwisho wa siku tukapata mwafaka, registration imefanyika, Simba ambayo hivi sasa kila mmoja anataka kuiona Simba yake anaiona. Hapa sasa ni waibie siri, tuachane na waamuzi wana Simba. Jana nilikuwa naongea na captain wa Simba Rushine, aliponiona akajua Mzaramo lugha kwao siwezi, nikapiga kwanza sava sava, akajua mwenzangu huyu. Nikamuuliza Rushine, vipi wewe captain ulivyoiona timu? Akasema kwa uzoefu wangu nilivyoona timu, Simba ndio kwanza iko kwenye asilimia 40. Nikaleta mawazo ya kindengereko na Kizaramo, Simba ikifika 60 inakuwaje? This is Simba brother. Tunaamini sisi wana Simba. Deusi Kaisire ndugu yangu anaamini na maneno hayo. Deusi Kaisire alifanyaje? Aliniambia standard ya Simba ndio standard ya nchi kwenye football.
Mikoi ina
Tulia wewe. Tulia. Najua unaumia, tulia mdogo wangu. Nani ukiingie. Kwa sababu mimi najua siku zote waandishi nao ni watu. Na sifa mwandishi wa michezo, sifa ya kwanza, awe na timu ya michezo lazima naye afanyeje? Apende. Kama mwandishi upendi mpira, una hadhi ya kuwa nani? Mwandishi. Kama mwandishi una timu, una hadhi ya kuwa mwandishi wa mpira. Kuwa mwandishi wa mpira, kuwa na timu yako. Lakini unapokuwa kushika maiki, fuata kazi yako unafanyaje? Inavyokueleza Singano, tulia mdogo wangu. Mimi nitakukanga tu wewe. Wewe si umeweza kurukaruka kama malage sasa hivi uko Sanga, umeyatafuta.
Mikoi inaonekana pia kwenye hili waandishi wameamua kusema ukweli. Nimefuatilia baadhi ya comment nyingi za wachambuzi, akiwemo Asra Aswel amesema kwamba miaka 100 hili haiwezi kuwa offside, lakini pia nimeona andiko la Edu Kumwembe naye pia akiwa ameongelea hili. Hii kwa wachambuzi kuiweka bayana kwako nalizungumziaje?
Ukisoma kwenye vitabu vya dini wanasema hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Dawa ya waandishi na wachambuzi ni sisi Simba. Wao wanalazimisha kuna muda kuzungumza vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa, lakini kwa ubora wa Simba na aina ambavyo tunavyotengeneza timu, kuna muda kila mwanadamu atapona na akili yake itakaa sawa sawa na atajua ukubwa wa Simba. Na ndio maana hii leo Simba unapokwenda kuikashifu, Simba unapokwenda kuitukana, Simba haikujibu. Shomari Kapombe anasikia atakwenda kukujibu kwenye pichi. Deruki anasikia atakwenda kukujibu kwenye pichi. Wako vishakunaku wanatumwa. Kuna mwingine anajifanyia Simba aliyakuwa sio Simba. Ukiangalia sura yake haiwezi kubadilika, unafikiri dagaa Mwanza. Watu wamenielewa kwa sababu hata ukimtia binzari, vijana leo binzari hamjui nyinyi. Hawezi kubadilika macho yake. Na wengine tunajua njaa zinawasumbua, 200 milioni walizopewa wanakwenda kuitukana Simba. Mimi nafikiri mwisho wa kuitukana Simba umekwisha. Kisugu hatowajibu, bali Aura ndo atakwenda kuwajibu kwenye pichi.
Libasi again.
Libasi Agea atakwenda kuwajibu kwenye nini? Kwenye pichi. Sisi tunachokiamini, sisi tuna timu bora. Na sisi tunachokiamini, Mama Doris aliniambia pamoja na kakaangu Muserem Nasoro Serem Muserem, mashine moja kutoka Simbawanga, aliniambia ubora wa Simba ndio ubora wa nchi. Simba imeteteleka leo, nchi imeyumba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Waandishi, ombeni Simba usiku na mchana. Yuko mwimba mmoja Msondo Ngoma Muziki, Msondo ile watu wazima, almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, namkumbuka leo katika vyombo vya habari, anaitwa Moshi William. Kuna nyimbo moja inaitwa Ajali. Ile nyimbo ya Ajali ukisikia vizuri, anasema baba ndiyo nguzo ya nyumba kwenye familia. Baba akiteteleka nyumba imefanyaje? Imeyumba. Siku moja nilikutana na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, mzee wangu Clantus Magori. Nikamwambia mwenyekiti, una dhamana kubwa. Akaniuliza kwa nini mdogo wangu Kisugu? Nikamwambia wewe unachoamini umepewa dhamana kuisimamia Simba, lakini lete tafakuri, sio Simba. Wewe katika swala la michezo umepewa dhamana kuisimamia nchi. Simba ikisimama na nchi inafanyaje?
Akaniangalia akacheka, hapo akunipa majibu, akaniambia wewe Mzalamu nimekuzoea maneno. Lakini leo maneno amemuingia. Amekwenda kufanya registration pamoja na kamati. Leo Simba tunaiona. Niwape siri ambayo waandishi wengi hamuijui. Yawezekana mnaijua kwa sababu visoko kunya hamtaki kusema. Simba ile mlioiona jana ina 70% ya maingizo mapya. Mwalimu mpya, 70% wachezaji wapya. Wana miezi 4. Allah awajalie wakae pamoja wafike miezi 8. Wako watu mma wateta maji. Jana kuna mchezaji mmoja wa Yanga rafiki yangu, nimempigia simu saa 6 baada ya kupokea, akaniambia kata simu yako nimechoka. Nikamuuliza kichwa kuchokesha nini? Akasema yule Abesi nani Agee alitaka kuniua.
Namzungumzia Zimbwe au? Yule?
Libasse Gueye anasema alitaka kuniua. Akasema kuna muda mwalimu wa Simba alipofanya ya kumuondoa Libasse Gueye, nikamwambia Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, asante umeleta hili za azama. Basi katoka yule kaingia Suleiman Mwalimu Gomez. Akaambia Mungu bora ungemrudisha yule afadhali leo ndo balaa umeleta. Guys, mechi ya Simba na Yanga imekwisha. Tayari matokeo yashatokea, Simba